Sawa basi. Hata mimi siwaangalia, acha ni.
Discuss yani sawa basi.
Eh.
Dada.
Wameenda wapi? Eh, wewe bado unasimama. We. Kuja wapi huku?
Flexis. Hebu tulia.
Mapepo bwana. Hello guys, it's your boy Official Flexis and we're back again with a new video. Guys, leo tuko Mombasa, part of it hapa hivi Bamburi, and tumekuwa hapa for the past like 1 hour. Though tumekaa hapa Bamburi for 2 weeks, we are doing a certain follow up ya story fulani yenye we are documenting it. But sasa mahali tunakaa hapa, we've been watching a certain couple. Hebu kuja waonyeshe. So there's that couple wamekuwa hapo for almost 1 hour. So we don't know if it's a couple ama ni a family thing. We really don't know. Mpaka imetufanya tukaleta kamera hapa juu. We try see them kwa nini wanakaa a bit strange. Sisi wenyewe pia imetufanya to feel like there's something special about them. Wamekuwa hapo for almost 1 hour na sisi tuko na maji safi hapo, hapo si baharini, hapo si, yani we don't see anything yenye iko hapo. As much as there are so many rains in coast, but we don't expect labda ati mvua ndio imewasurprise wakuja wakae hapo hivyo. So we want to wanafanya
So these guys sijui ni wako na some witchcraft form ama sijui shida ni gani.
sijui.
Eh.
So what we want to do, nataka tu niende mpaka hapo nifunge roho. You know, they say if you have God, hata kama mashetani watakuwa kubwa aje, they can't defeat you. So we are going there. I want to interview them nione if they are a couple, and if they are a couple, how special they are. And also we do them a small loyalty test kama watakubali. So we are going to leave our cameras here. Tuteremke, tuko almost huku ni 10th ama floor, tuko namba 10th floor 7, oh, 7th floor, tuko 7th floor.
Floor 7. 7, yeah.
Na sijui kama unaweza zoom umbali wako.
Eh, niko ni mawazumu kabisa wanaonekana.
Wako very far, lakini ni the power of camera ndio inasaidia kidogo ile tunawaleta karibu. So guys, msidhani tumepotea, we are here and we are documenting a certain big story na we are almost bringing it on cameras. So sijui tuende wote ama niwache na kamera hapa.
Wewe teremka alafu utaniita.
Yeah, sawa basi, acha mimi niteremke peke yangu, then keep on subscribing and sharing these videos. So guys, it's really raining in Mombasa and watu wanasema Mombasa hakuna mvua, but this season it's showers of rains. Hi. There's this building here also inakaa bit dangerous, very dangerous. I don't know if plan ilikuwa mbaya ama mtu alipima pia, sijui alifanyaje. So help me God, this is just a couple yenye ni random. They really don't know. You're not aware of where the camera is. Jifanya napita. Napita.
Hapa ni kama ndio hii bedroom fulani iko hapa bana.
Mambo zenu?
Cheki.
Unajua watoto wetu wanaishi huko ndani.
Mambo.
Hapana, unajua nini? Ile kazi yetu hapa.
Niaje bro?
Hiyo bedroom fulani ya pale kwa kona. Ah, wewe wacha kuleta mambo yako bana.
Ni nini?
Mkoje?
Tuko poa.
Eh.
Yeah.
Ile kazi yetu anaishi pale kwa ile bedroom ya pale kwa kona. Ni yetu ni anahamishwa kuja kwa hii bedroom hapa ya kwanza, sawa?
Tunamhamisha. Eh.
Oh, hii plot ni yenu ama ni ya
Eh.
Sisi tunaishi huko ndani ya maji.
Ah, sisi tunaishi hapa hapa hivi.
hapa?
Eh.
Ah, ile kuna kazi yangu pia anaishi pale kwa ile bedroom fulani. Nataka hame kuja kwa hii bedroom kwa hapa. Ah.
Just a minute basi, sijui kama naweza ongea na nyinyi kidogo. Nimepotea hapa hivi, nilikuwa nataka kuwauliza kitu.
Sasa kumeacha masoja huko ama una Google Map?
Hmm?
Una Google Map?
Yani kuna kitu natafuta. Nyumba za 12K na mpaka 18. Sijui kama ziko hapa around.
Kurentisha ile fulani kwa pale kwa kona
Anaweza ingia second floor.
Unaweza ingia second floor hapa kwa hii nyumba.
Eh.
Ni nzuri, iko na choo, iko na maji, iko na kila kitu.
Iko fine, iko kabisa.
Iko fine, ni iko two bedroom safi sana hapa sasa.
Ah.
Iko hapa katikati.
Inatoka na ngapi?
Hii sijui tuseme 35,000.
Two bedroom ya 35,000.
Two bedroom 35,000.
Mm. Kwani kuna wifi?
Master bedroom iko na master bedroom
Iko na wifi?
Hata iko na maid,
ni master bedroom nini nini.
Eh.
tunakuandikia maid hapo.
Hadi mtapakana na huyu shemeji yetu anaishi hapa huyu.
Kwa hiyo ya makuti.
Ah, hii iko hapa hapa hapa. Sisi tunaongelea hapa, tuongelee huko, tunaongelea hapa.
Siwaelewi. Unaitwa nani bro?
Eh.
Ah, nauliza tu. Ama uitwi? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Hmm? Musa. Unaitwa nani madam?
Mi hata jina imeenda.
Umeenda wapi?
Imepotea.
Nipotea.
Mm.
Actually siko
Tuhamishe hiyo bedroom, tumhamishe ile kazi yetu ako pale kwa ile kona.
Mm.
Ni anafaa kuja kwa hii bedroom ya hapa kwanza.
Eh.
Ili unasema unataka 35 bedroom, unataka one bedroom au two bedroom?
nataka nyumba ya 12,000.
Ah, 12,000 hapa huwezi pata.
Eh.
Yeah.
Ongeza pesa.
Ongeza pesa, enda utafuta pesa.
Okay, wacha tuachane na nyumba. Sijakuwa hata sana sana nikitaka kuangalia nyumba. Unajua nimekuwa mahali fulani pale, nikawa naangalia huku, nikaona mmesimama hapa for long. Sasa nikasema nikuje niwasalimie.
Shida ya huyu ni nini? Shida ya huyu ni nini? Sasa unatusalimia tukusaidia aje?
Oh, nataka kuwasalimia alafu niwaulize tu kitu pia. Unaona? Sasa nyinyi nimewaona hivi nikadhani labda nyinyi ni makazin ama mko na relation.
Ati makazi. Huyu ona huyu.
Eh,
Huyu ni bibi yangu.
bibi yako au mmedate naye for how long?
Ah, miaka 3 sasa na nusu.
Miaka 3.
Miaka 3 na nusu.
Mna miaka 3 na nusu.
Eh.
Yule kazi ni anafahamu huyu.
Ah, ah, okay.
Huyu anafahamu.
Aya, tulia bro basi.
Huyu akihama tutapata amani mama.
Susikia. Tuko tunapeana nini?
Ah, huyu akihama ni yetu tunapata amani hapa sasa hii.
Tunapeana gifts kwa nini kwa couples.
Ki?
Yeah,
Ah, zawadi hatutaki bro.
Tuko sawa?
Si tuko sawa bro. Hatutaki zawadi.
yaani tunawahoji alafu kwa kuwapotezea huo muda tunawalipia.
Ah, ah.
Tunagharamikia huo muda yani.
Sasa mnajua nini, lipeni hiyo muda ili sasa itamgharamikia yenyewe.
Eh,
Bas.
Sisi hatuko hapo bro. Tunaendelesha mabiashara zetu hapa hivi. Hii tunataka tuongeze fourth na fifth floor, sasa imefika third floor.
eh,
Tunataka tuongeze fourth na fifth.
eh.
So
Unajua hata hatuelewani like huko naongelelea vitu tofauti na kenye mimi nasema.
yeah, 'cause I'm busy on my project, yeah. Wao wataka nyumba, wataka time, sisi hatuna.
Ah.
We are busy doing our things.
Na sisi tuko busy.
Unajua sasa
Very busy.
Yeah.
okay, tuko na Wakenya fulani wanawaangalia kwa TV saa hizi na vile tumesimama hivi kuna kamera zinawaangalia. Sasa usipokuwa nini makini, unaweza kuwa unaongea kitu ambacho labda hujaitaka ikuwe exposed. Unaona? Sasa ingekuwa vizuri compose yourself alafu unisikize, yani kenye nitauliza unijibu kwa sababu itasaidia pia. Unaona? Saa hizi unaweza kuwa uoni lakini kuna kamera mahali inakumulika.
Hakuna bana.
Eh?
Tunafanya miradi zetu sisi na mimi na bibi yangu tunafanya
Ah, madam, mwambie kuna
Yes.
miradi zetu.
kamera zinawamulika.
Sisi na mimi na bibi yangu tunafanya miradi
Hebu angalia,
Angalia usiongee
zetu.
angalia, angalia huko.
vitu important, nyamaza.
Hebu angalia huko juu.
Sisi tunafanya
Angalia huko. Unaona? Sasa kuna mtu anawarekodi huko.
Hizo vitu zote tunaongea wanasikia.
Unaona? Sasa ni utulie, alafu unajua unaweza kuwa unaongelelea labda unaongelelea vitu yenye si za kawaida, unaona? Mtu hata anasema
Si za kawaida vipi na mimi naishi maisha yangu bro? Si za kawaida vipi?
okay, niulize, acha nikuulize bro. Kando na kuvuta hii upepo ya kawaida, kuna kitu kingine umaivuta?
Sasa unaona kuvuta upepo ya kawaida.
Eh. Kuna kitu kingine umaivuta?
Ah, huyu aongelea nini huyu?
Nashangaa mimi hata simuelewi.
Usimpati. Usimpati.
Eh.
Ah, usikupati. Usikupati kabisa kabisa.
Yaani kando tu na kuvuta nini ya kawaida, kwa sababu vile unakaa mtu anaweza kudhania kitofauti akasema labda huyu jamaa ni madawa ndio inaongea, labda kuna kitu amevuta, unaona.
Hey, shida zake.
Sasa nataka yani nikuelewe, unaona, kabla tu kurekodi, naweza mwambia asubiri tu tuongee naye,
Huyo anaweza subiri tuweza ongea naye.
unaona. So sijui kama mtaturuhusu kwa sababu hii session yote tushaongea hapa, nimetoka tangu huko nisha rekodi, Kama umeweza turuhusu tu kamera iko hapa alafu tumalize interview. Tutauliza tu maswali ya kuhusiana na mahusiano yenu ya kimapenzi peke yake, hatuna mambo mengi, hatutaingilia biashara yenu. Tafadhali tu. Unaona?
Sisi kulingana na mambo yetu.
Yaani hatuhusiani na mambo yenu. Kenye tutaongelelea tu ni part yetu ya kuongelelea ni mahusiano peke yake. Hatutaenda.
Mahusiano yetu inamhusuaje sisi na bibi yangu?
Okay, kenye tuko huku nacho, unaona hivi karibuni mwezi huu yani ushuru umepanda, kuna vitu vingi ambavyo vimepanda bei na tunatafuta maoni mazuri tutapata kwa wale watu ambao wako kwa mahusiano. Hatuwezi tuendea tu mtu mwenye ako single pale atuambie maisha yanampiga. Kwani maisha yanampiga anafanya nini wenyewe peke?
Sasa wenye wako single, yaani sasa ni wanajua maisha, wachana na sisi. Sisi tu enjoy maisha.
Ni muenjoy maisha.
Sisi tu enjoy maisha.
Sasa hiyo unaona hiyo kuenjoy, tunataka pia wale watu wako single wapate mfano mzuri kutoka kwenu wenye mnaenjoy. Unaona? Kumekuwa na ongezeko la ushoga kwa jamii. Na ushoga
Ah, basi mwenye anataka kubakwa abakwe.
Kwenda.
ha? Lakini tunataka tuokoe jamii.
Mwenye anataka kubakwa abakwe. Lakini ama shoga shoga nini nini, ah, hiyo
Eh,
Mtu ni kujitakia
ituhusu. Mtu ni kujitakia.
eh.
hizo shida zake.
Eh.
Sasa tunataka watu kama nyinyi muwashauri waachane na ushoga na usenge, waingie kwa mahusiano yao.
Mimi venye naweza ambia mashoga na wasenge.
Haya, sasa tulia. Unaona ukiwaambia kwa kamera itakuwa vizuri sasa. Unaona? Kwa sababu tunaongelesha jamii.
Ah, mimi sasa tunaongeza jamii.
Tunaongelesha jamii. Eh.
Ah, me I have just one word for those.
Jamii, so tulia sasa. Jamii ni ule ndugu yako mwenye ujui anafanya nini saa hizi. Jamii ni ule dada yako mwenye ujui anafanya nini saa hizi. Na labda ataelimika kutumia kwa hii mtandao, kwa hii video yenye tunafanya. Unaona? Sasa acha turuhusu ule jamaa wa kamera aje hapa kwa sababu tayari hii simu niko nachukua nayo sauti na kila kitu umesema ishakuwa recorded. Unaona? Sasa tulia tu, ule jamaa wa kamera aje.
Baby,
Unaona?
unasikia hiyo maneno?
Nasikia kidogo tu.
Tulia tu.
Ah, yeah.
Sasa tu ni utulie alafu
Tulia tuone, hebu tulia.
director unaweza shuka. So mmesema mmedate for how long?
3.5 years.
Yeah, 3.5.
Hiyo 3.5 ni yeye kabisa ndio umekuwa naye peke yake ama kuna mtu mwingine hapo katikati?
Peke yake.
Peke yake. Bro, umesema unaitwa nani?
Nimekuja najua pamoja na mvua mvua zote pamoja pamoja yani. Eh.
Huyu jamaa wako okay, nauliza yani jina.
Imedu?
Mtu akikuita anakuitanga aje?
Kutaenda?
Mami, anaitwa nani huyu? Labda wewe ndio uko.
Nimekuja naye hapo nyuma nyuma pia.
Mm. Okay, acha tuachane na hiyo basi. Kwa hii 3.5 years kuna challenge yote yenye mko nayo kama couple ama mko tu sawa? Acha niulize mama.
Maisha yetu iko very smooth.
Mm.
Sisi hatunaanga issues.
Kwa hii miaka yenye mmekuwa na yeye mshaikosana kidogo hivi mpaka muachane ama? Nauliza tu yani, kwa hii miaka mmekuwa na yeye mshaikosana mpaka kafikia mahali ukamwambia kila mtu aende kivyake?
Yaani hadi kufa kuzikana yani.
Mm.
Yeah.
Kufa kuzikana inamaanisha mtaoana.
Mami. Until death do us apart.
Yeah.
Yeah.
Na niulize, wazazi wenu wanajua mnakaa pamoja ama nyinyi tu mmepatana tu huku mnakaa huku tu kivyenu kivyenu?
Unaongelea nini? Unaongelea nini?
Yaani kuna watu wengine wanajua mahusiano yenu ama nyinyi peke yenu ndio mnajua mko kwa mahusiano?
Sisi wenyewe tunajua tuko kwa mahusiano sisi wenyewe.
Mm.
Yeah.
Mnaishi pamoja ama kila mtu kivyake? Sasa acha niwaulize. Kwa hii mahusiano yenu huwa mna ni mara ngapi, yani kwa mfano wewe mara ngapi umewahi cheat? Yaani ukatoka na mwanaume mwingine?
Umesema?
Yaani umewahi toka na mwanaume mwingine mara ngapi tangu mwanze kudate na huyo?
Tunatoka naye tukiwa wawili.
Mm. Yaani inamaanisha toka na mtu tofauti kando na yeye kimapenzi.
Sitokangi. Sitokangi.
Bro, kando na huyu demu wako ushaitoka na demu mwingine kando na yeye, yani ukaenda tu na yeye ukadosi na yeye kibahati mbaya, yani shetani akakupitia tu ukasema acha nilale na demu mwingine.
Mimi siongei na shetani, mimi naishi na shetani. Unasema nini?
Mm.
Eh, sikuelewi kabisa yani.
Mm.
Eh.
Yaani nauliza ushai cheat demu wako?
Eh.
Sasa mcheat na mcheat na huyu ni wangu daima dawamu. Eh.
Sasa Kenya, kwa sababu tuko naelimisha jamii, tunaambia jamii vile mahusiano ya kimapenzi huwa ni mzuri.
Mm.
Huwa tunataka yani watu kama nyinyi sasa vile mmedate for 3 years, mjai cheat.
Mhm.
Huwa tunataka mkuwe good ambassadors hapo nje, mkitembea at least watu wanaona kama mfano mzuri, unaona? Hiyo ndio sababu tumeita mtu wa kamera akatoka huko mpaka hapa, kwa sababu tumewaona nyinyi, yani nyinyi ni watu wenye mnaelewa mapenzi ni nini, nyinyi ni watu wenye mnaelewa mahusiano ni nini, na nyinyi ni watu wenye mnaelewa uzuri wa kutocheat partner wako, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Na ili watu wenye wana watch wajue nyinyi mko loyal na hii 3.5 years hamjakuwa mkiwastiana time, watu tunawapea chance ya kuswitch phones, yaani mbadilishe simu zenu, tuangalie anaongea na kina nani, we pia unaongea na kina nani, ndio watu hapo hivyo wenye wanaangalia wasione kama hii 3 years mmekuwa mkipotezeana muda, unaona? So umesema huyu wako ni wa do or die ama umesema aje?
Up to death do us apart.
Up to death do you apart, unaona?
Yeah.
Labda kuna mtu naye anamwambianga ride or die, unaona?
Mm. Eh, walai mami zi.
Vitu kama hizo zinafanyikanga, unaona?
Mm.
So kama mko sawa tu mnaweza badilishana simu zenu, na baada ya hapo tutawazawadi. Sasa mkitoka kabisa kama mko loyal, yani ni wewe na ni yeye peke yake, tunawapea, eh?
Mm. Na mbona muingilie maisha yetu? Mbona mtake kujua zaidi uji kuhusu maisha yetu?
Si ati tunataka maisha yenu.
Mm.
Actually tumefanya videos over 450 zenye ziko hapo. 450 hao ni kama 700 couples.
Mm.
Sasa hiyo isikusumbue yani. Nyinyi ni
So sasa unajua, you know what, be unique in this nature cause mi utanifanya interview hii ni maisha yetu hadi ukipata makosa yoyote ama mkose makosa yoyote. Either way mimi yani nimeamua. Yeah.
Okay, haina issue. Kenye tunataka sasa ni kuprovia tu wale watu kuwa kuna couples zenye wako loyal.
Mm. Mm. Eh, bro unafanya kazi ya kuprove. Eh. Eh.
Okay, si hata mambo ya kuprove, like tumesema we are educating the society, unaona? Na kueducate society ni role yangu, ni role yako, ni role yake, unaona? Society si ati ni nani.
Mm.
Society ni ule bro wako mwenye hujui sahi anafanya nini.
Mm. Eh, mambo ya kufunza si waende shuleni. Na sasa ama wanatakaje? Eh?
Mi sitaki.
Hiyo mchezo, hiyo mchezo, hiyo mchezo. Eh?
Okay bro, mnaweza tu kudiscuss basi muone kama haiwezekani, mnaweza sema haiwezekani mkisha discuss wenyewe, si ndio?
Mm. Mm. Mimi sidai bana. Hiyo mchezo sitaki. Kama unadai, wewe nitakuachana yeye.
Mdiscuss tu yani muone kama ni simu tu peke yake.
Mm.
Kwani simu si ni yako bro?
Eh, hiyo ni personal bro, si uko na yako pia?
Okay, nasema hivi.
Mm. Mm.
We, unajua hii interview haitakuwa na maana kama tutafika hii point na mkatae, unless tu kama wewe uko na vitu wenye demo utaki demo wako ajue, alafu unamfanya pia akushuku, kwa sababu kama wewe ni chali yake 3.5 years, unaogopa kumuonyesha nini?
Mm. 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 Cheki, wewe unataka. Ah, unataka nini bro?
Eh?
Unataka nini?
We,
Eh?
couple tunaisaidia aje sasa?
Unajua nini?
Okay, discussini tu muone kama ni sawa tuifanye, tuweza ifanya.
Mm. Mm. Mm.
Kama ni vigumu pia mnaweza sema ni vigumu.
Mm.
Endeleeni hiyo nini?
Wacha niwapee tu tamu.
Hiyo ndio ipite. Mkiendelea tu kuongea. Endelea tu kudiscuss.
Unaona?
Eh?
Mnaweza tu kudiscuss muone kama ni poa,
Mm. Mm.
ni ku exchange simu ni dakika moja, hata ni 60 seconds.
Basi wacha tu discuss basi, wewe tupe time to discuss, tukishamaliza ku discuss.
Mi sina shida, nyinyi mdiscuss, hata mkitumia the whole day kudiscuss haina shida.
Wewe utatupa tu time to discuss, yani sawa basi.
Aya, sawa basi. Hata mi siwaangalia, acha ni.
Rada.
Wameenda wapi? Eh, wewe bado unasimama.
Rada.
Watu mashetani.
Rada ni gani?
Eh?
Twende hivi. Twende hivi.
Haya.
Rada ni gani?
Hawa ni mashetani.
Eh, twende.
We, kuja wapi huku?
Flexis. Hebu tulia.
Hawa ni mapepo bwana. Funga vitu, funga vitu twende.